Kitu nilikuwa nataka nikwambie, au basi tu nitakwambia siku nyingine. Fanya visa mpaka nihakikishe siku ya 7 niko kwako Alex.
Mke wangu kipenzi,
Naam, mume wangu kipenzi.
naona ndo tumefika sasa. Utaanza wewe kushuka seti, eh?
Sawa husband, lakini anza wewe. Ah, jamani, yaani mpaka naogopa.
Usijali kipenzi, twende ndani. Ni sasa maharusi wanaingia ukumbini. Karibuni watu wote muweze kushuhudia jambo hili la watu wawili wanakwenda kuungana na kuwa mwili mmoja. Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Tunabidi tuharakishe jambo hili, maana kwa miaka mingi watu hawalifanyi jambo hili. Hili ndilo tendo ambalo linazidi sayansi na teknolojia, kwamba watu wawili wanakwenda kuwa mwili mmoja. Haleluya! Bwana Alex, unakubali Bi Dorka awe mke wako katika shida na raha, magonjwa na tabu? Ndiyo, nakubali. Tunakuja kwako Bi Dorka, unakubali Bwana Alex awe mume wako katika shida na raha, magonjwa, na atakuwa wako wa kufa na kuzikana?
Ndiyo, nimekubali.
Baby, umepafurahia huku na unawishi kwamba iweje?
Baby, tutakaa huko kwa siku ngapi?
Utakaa huku kwa muda na jinsi utakavyopenda wewe kipenzi.
Baby, lakini tusikae sana, ni ahidi. Unajua, bora tukakae nyumbani, tuenjoy. Nakuahidi Alex kwamba nitafunga ndoa, lakini ndani ya siku 6 nitafanya visa na siku ya 7 nitakuwa kwako kipenzi. Ninakupenda sana.
Sawa kipenzi, nakupenda sana.